Hii movie inamuhusu fundi gereji mmoja hivi anaitwa Gray, na huyu mshikaji alitengeneza gari ambayo ina uwezo wa kutembea yenyewe, na sio gari tu, mshikaji hata nyumba yake aliitengeneza kwa mfumo wa AI, yaani nyumba inatambua kila kitu kilicho ndani na kama kuna kitu kimepungua nyumba inakupa taarifa. Sasa siku moja mshikaji, kuna gari ya jamaa mmoja hivi anaitwa Elon alikuwa akiitengeneza, na huyo Elon ni mwana fulani hivi ambaye ana teknolojia kubwa sana mpaka akawa anatengeneza mawingu yake. Pia mshikaji alitengeneza chipu ambayo inaweza ikafanya kazi sawa na binadamu wa kawaida. Sasa jamaa baada ya kutengeneza gari ya Elon alimpelekea mwenye gari yake, na katika hiyo safari aliongozana na mkewe ambaye anaitwa Asha. Sasa wakati wanarudi wapo ndani ya gari, kwa bidada kama kichupa kilikuwa kimejaa hivi, so akawa anataka kukipunguza. Wakati huo gari ilikuwa inajiendesha yenyewe bana. Wakiwa katikati ya mambo yao, mshikaji alipotupa macho mbele akagundua kuwa gari inaenda mwelekeo tofauti na nyumbani. Walijaribu kuizuia gari, lakini kumbuka hii ipo automatic, kwa hiyo ikawa inafanya kitu ambacho inajua yenyewe. Na bahati mbaya sasa waliokuwa ndani, yani namaanisha Gray na mkewe Asha, walishindwa kuicontrol gari na gari ikapiga mzinga bana. Wakati wapo pale wakatokea watu na kuwatoa ndani ya gari. Mwanzoni walijua kama ni msaada, lakini kumbe haikuwa msaada bana. Badala yake wale jamaa wakamuua mkewe na yeye mshikaji akapigwa sindano ya kumfanya paralyze mwili mzima. Sasa hao mashikaji ni kina nani na ni kwa nini wafanye hivyo kwa mshikaji? Chill out bwana, usiwe na wasiwasi hata kidogo, kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya kukupa full review ya hii kazi inayoitwa Upgrade, na ningependa kukukumbusha kuwa hii ni Simulizi Extra, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kila aliyehakikisha tunafika subscribers 1000. Haikuwa rahisi kihivyo, lakini tumeweza kufika hapo, japokuwa malengo yetu bado hayajatimia. Lengo letu ni kufika subscribers 2000. Sasa mchezo ni ule ule, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata update zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story Cliff Davis, na sisi tunakwambia this is your site. Baada ya lile tukio, miezi mitatu baadaye, mshikaji akawa hana uwezo wa kufanya chochote kile. Yaani kiufupi mwili wake ukawa hauna mawasiliano yoyote yale, na mama yake ndo akawa anamfanyia kila kitu, kuanzia kumsafisha mwili, kumnyoa ndevu na mambo mengine. Yaani mshikaji hata akikata kubwa, bi mkubwa ndo anakuwa responsible kumsafisha, hali ambayo ikawa inamtesa sana jamaa kisaikolojia mpaka akawa analia tu. Lakini nani kama mama? Mama ndo ambaye akawa anampa faraja mtoto wake kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Sasa mshikaji kesi yake ikawa ipo kwa maaskari, na akawa kaja kwa ajili ya kufuatilia kuhusu watu ambao wamemsababishia hayo majanga, hata kumuua mpenzi wake. Lakini serikali inasema kuwa hawajabahatika kumpata hata mtuhumiwa mmoja, kitu ambacho kilimchanganya mshikaji. Yaani kivipi washindwe kumkamata hata mtuhumiwa mmoja, wakati eneo lile kulikuwa na kamera ambazo zilichukua tukio zima na mmoja kati ya wahalifu alivua kinyago. Sasa iweje wamwambie hajapatikana hata mmoja? Jamaa aliporudi nyumbani akawa anaziambia roboti ambazo zipo nyumbani kwake zimpe dawa. Kumbuka mshikaji hawezi kufanya chochote kile kwa sasa kwa sababu mwili wake hauna mawasiliano yoyote yale. So nyumbani kwake wakamwekea roboti ambazo zitamsaidia jamaa endapo mama yake akiwa hayupo. Baada ya kupewa dawa nyingi, mshikaji alizima na kuwaishwa hospitali. Akiwa huku anakuja Elon, yule jamaa ambaye alikuwa anatengenezewa gari yake mara ya kwanza, na mshikaji anamwambia kuwa amefanya majaribio mara kadhaa ya ile chipu ambayo alikuwa ameitengeneza na yupo tayari kumsaidia mshikaji kwa kumwekea hiyo chipu ili kurudisha mawasiliano yake ya mwilini kama mwanzo. Na mshikaji mara ya kwanza akagoma, lakini mwisho akakubali na kwenda kufanyiwa upasuaji na kuwekewa hiyo chipu. Lakini hiyo ishu ikafanyika kisirisiri sana na hakutakiwa mtu yoyote kujua, na jamaa akarudi katika hali yake ya kawaida, lakini akawa hajionyeshi kwa watu kama kapona. Unajua atafanya nini sasa kuhusu watu waliomuua mke wake na kumfanya yeye kutembea na wheelchair kwa miezi sasa? Noma na nusu. Sasa siku moja mshikaji akawa kapokea ujumbe kutoka kwa yule askari ambaye anapeleleza kesi yake, lakini ndo siku hiyo hiyo akasikia kitu cha tofauti mwilini mwake.
May I point something out?
Kumbe ile chip aliyowekewa ilikuwa na uwezo wa kucontrol mwili wake na pia ilikuwa na uwezo wa kufanya mawasiliano na jamaa. So akawa anafanya mawasiliano baina ya ile chip pamoja na mshikaji, na ile chip ikawa inamwambia jamaa kuwa itamsaidia kufahamu ukweli kuwa ni nani aliyehusika na kifo cha mkewe, na pia kumfanya yeye akawa anatembea na wheelchair kwa miezi 3 na zaidi. Na pia ikamwambia kuwa itamsaidia kulipa kisasi kwa yoyote yule ambaye kahusika na mauaji ya mkewe na kumfanya yeye kuwa katika hali ya koma kwa miezi 3 na zaidi. Ngoma ikahamia kitaani sasa, chaka tu chaka, do to do, na mshikaji akawa anawatafuta wabaya wake, na kumbuka anaendeshwa na chipu. Kwa hiyo chochote anachokifanya kuna muda sio yeye, ni chipu ambayo ndio inamsababishia kufanya hivyo. Siku moja mamake akaja kugundua kuwa mwanaye ana uwezo wa kutembea bila wheelchair, na mshikaji akamuelezea mama yake situation nzima. Mbaya zaidi sasa, yule detective aliyekuwa anafuatilia kesi ya mke wake anakuja kugundua kuwa Gray anasababisha mauaji kwa watu, kwa sababu kuna matukio ya mauaji yalikuwa yanatokea na mshikaji anaonekana karibu na eneo la tukio kabla au baada ya tukio kwa msaada wa kamera za serikali. Na mbaya zaidi pia, jamaa anakuja kugundua kuwa Elon ndio muhusika mkuu aliyoyafanya yote hayo, na mshikaji akasema kuwa akafanya hivyo kwa ajili ya Stam. Sasa Stam ni nani? Stam ni kompyuta ambayo inaweza kufanya kazi kama binadamu, na ndiyo iliyomwambia Elon kutengeneza vitu kama hivyo ili kompyuta ije kuongoza ulimwengu. Na huyo Stam sasa ndio chipu ambayo mshikaji kaekewa kichwani mwake, na kwa bahati mbaya jamaa alishindwa kuicontrol hiyo chipu, na hiyo chipu ikasema sasa inakuja duniani kwa lengo la kufanya kompyuta zote duniani ziweze kuongoza ulimwengu. Oya we, huo mzigo hapo na namba 2 bana. Na usijali, nitakuletea hapa hapa katika chaneli yako ya Simulizi Extra. Cha msingi wewe ni kukaa na kutulia tu na Simulizi Extra ili upate kuenjoy zaidi. Na kumbuka tupo katika kampeni ya kuhakikisha tunafika subscribers 2000. Tumeshafika 1000, bado 1000 wengine. So nakuomba sana wewe mdau, mpenzi na shabiki wa Simulizi Extra kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata update zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story. Till next time. Bye bye.